Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Natumaini uko mzima sana hapo ulipo, watu wa Mungu. Nimerekodi klipu hii kwa ajili ya kutoa elimu. Nimeona kuna mtumishi anazunguka sana kwenye mitandao akipotosha mafundisho kwenye eneo la kusuka nywele, sijui anazungumza kwa habari ya kusuka nywele kwamba imeandikwa kwamba kusuka nywele hawataenda mbinguni, sio mapenzi ya Mungu. Amesoma na kifungu kile cha Timotheo na nini na Petro kwamba kujipamba kwenu bahati mbaya anatafsiri kwenye eneo tu la kusuka, lakini lile neno linasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, kwa maana ya kuvalia dhahabu, kuvalia mavazi, kusuka nywele, bali kujipamba kwenu kuwe kwa ndani. Lakini wao wanakwepa, hawasomi hapa hivi vingine, kwa maana kama ni katazo kusuka nywele, basi tukubaliane kwamba hata kuvaa nguo na kwenye ni dhambi basi, kwa sababu vimetajwa vitu vingi hapo. Lakini mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, usipotoshwe na mafundisho ya hayo ya potofu, ukaacha imani, ukaanza kujiona kama vile haufai mbele za Mungu. Hapo watumishi wa Mungu hao kina Petro walikuwa wanafundisha na kukaza kwenye eneo la kuwafanya watu wanapopendeza. Maana watu walikuwa wamewekeza katika kupendeza sana na nini, kwamba mnapopendeza kwa kuvaa nguo nzuri, mnapopendeza kwa kuvalia mavazi mazuri, mnapopendeza kwa kuvaa pete na mikufu ya dhahabu, mnapendeza, ndivyo ambavyo hata roho zenu natakiwa ziwe. Hana maana kwamba alikuwa anakataza kwamba watu wasivae vizuri, wasisuke nywele, wasipendeze. Kwa tusiwe tunasikia tu mafundisho potofu tu, mtu anaenda na nasa kwa sehemu kadogo. Huo mstari una maana kubwa. Wewe mwenyewe wahubiri mnaopotosha huko, soma tafsiri kila neno lililotamkwa hapo. Wamezungumza mambo mengi. Kama kuvaa nguo pia na kwenye ni dhambi, tuambiwe. Kama kuvalia dhahabu, mikufu na nini na pete hizi ni dhambi, na kwenye tuambiwe. Kuliko kuchagua tukasehemu tukadogo eti kakusuka nywele ndio watu wamekashikilia kwako. Sio sawa.